Naona?
Yes, mimi naona.
Tunaona, mi naona picha mtu kamwagiwa kitu kwenye suti.
Imewatoka tena. Ah, okay.
Naona tu kama picha, sio video, picha naona.
So mnajua ni nani huyo?
Pahlavi.
Sio Pahlavi huyu.
Pahlavi kichaa.
Pahlavi huyu.
Kachezea, kapigwa leo, kamwagiwa uchafu huku bana.
Berlin huko.
Ni visa au?
Ni Berlin huko. Maana alikuwa Berlin
Sasa nataka niwasomee.
Yaani katika vitu ambavyo sidhani kama kitakuja.
anaongea na
Endelea Asma.
Katika kitu ambacho sitegemei itakuja kutokea katika dunia hii ni huyu jamaa kuja kuongoza Iran. Yaani sioni wa Irani wakija wakimkubali. Yaani hata iweje. Hata alindwe na jini, yani sidhani kama itakuja kutokea ujamaa awe nani.
Okay, so nataka niwape intro kidogo ya hii, naitafuta hapa kwa sababu mimi nimeiona, found it very interesting. So mwana wa mfalme wa zamani wa Iran ambaye yuko uhamishoni Reza Pahlavi, no, Prince, kwa maana ya mtoto wa kiongozi wa Shah, sio? Alimwagiwa huu uchafu mwekundu alipokuwa akitoka katika jengo moja jijini Berlin. Tukio hilo lilitokea muda mfupi baada ya Pahlavi kumaliza mkutano na waandishi wa habari ambapo alikuwa amekosoa sitisho la mapigano kati ya Marekani na Iran nje ya jengo la mikutano ya waandishi wa habari la serikali ya Ujerumani. Inaonekana hakupata madhara yoyote licha ya uchafu huo kumwagika mgongoni mwa koti lake na shingoni, na alionekana akiwapungia mkono wafuasi wake kabla ya kuingia kwenye gari lililondoka eneo hilo. Polisi walisema kioevu hicho kinaaminika kuwa ni juisi ya nyanya. Mtuhumiwa wa tukio hilo ambaye jina lake halijatajwa kutokana na sheria za faragha za Ujerumani alikamatwa mara moja na polisi. Sasa guys, mimi huyu mtu tangu vita hivi vilivyoanza nilikuwa namuona anavyokuwa anaongea ni kama vile anajiweka kama mtu mwenye haki zaidi ya kuchukua uongozi kama ingetokea uongozi wa Iran ungeanguka. Nilikuwa namuona anavyoongea, japokuwa hata Trump mwenyewe alisema ni dhaifu, hakuwa na mwendorse, anamuona kama mbabaishaji, lakini yeye kwenye hotuba zake alikuwa ana feel entitled kwamba ashikishwe kijiti kama la kutokea lingetokea. Henry.
Ni sahihi. Kwanza watu wana kwa ajili ya context tu ni kwamba huyu ni mwana mfalme kwa maana ya kwamba baba yake ndio Shah Reza Pahlavi ambaye alikuwa akiiongoza Iran kabla ya mapinduzi ya Iran ya mwaka 1979. Na hawa wamekuwa kwenye ile the Pahlavi Dynasty inaitwa, ambayo ni moja kati ya familia ya kifalme ambayo imewahi kuwepo kwenye muktadha wa utawala wa Iran katika vipindi kadhaa kabla ya Mohamed Mossadegh kuondolewa. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 1953 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Aliondolewa yule bwana kwa sababu alikuwa ni waziri mkuu na aliondolewa baada ya kwanza kunationalize, kubinafsisha hasa shirika la mafuta na baadhi ya mali nyingine, na shirika hili lilikuwa likiongozwa na hasa na Waingereza, lakini pia kwa kushirikiana na Wamarekani. Kwa hiyo CIA pamoja na kwa kushirikiana na MI6 waliuangusha utawala wa Mohamed Mossadegh mwaka 1953 na kupachika kurudisha, maana huu utawala uliwahi kuwepo, hawa kina Pahlavi waliwahi kuwepo. Kwa hiyo walivyoondolewa Mohamed Mossadegh wakamrudisha tena Shah, kwa maana ya kwamba baba yake huyu ndio akaja kuwa pale sasa ni kiongozi tena, lakini wakarudisha ule mfumo wa utawala wa kifalme. Sasa baadaye ule mfumo wa utawala wa kifalme bado ukaendelea kupingwa, ndo wakina Khomeini wakawa wameanzisha movement. Khomeini ameanzisha movement kutokea Ufaransa ambako alikuwa anaishi ukimbizini, au tuseme kama huwezi kusema mafichoni, kama alikuwa mkimbizi kule, akiendelea kuhamasisha vuguvugu la mapinduzi ya Irani kuondoa utawala wa kina Reza Pahlavi hawa, kwa sababu hawa walikuwa na mafungamano sana na nchi za magharibi na walikuwa kila kinachotakiwa na nchi za magharibi pamoja na Israeli walikuwa na mahusiano nao mazuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hiyo vuguvugu likaleta mapinduzi ya mwaka 1979 pale Iran, ambapo ndo tunaona sasa Khomeini akachukua hatamu ya uongozi na mfumo wa utawala wa Irani ukabadilika na Irani ikatangazwa rasmi kupitia mabadiliko ya kikatiba kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran, na imekwenda sasa kwa zaidi mpaka sasa hapa tulipofika. Kwa hiyo huyu aliondoka pale kutokana na yale mapinduzi, manake yeye na familia yao hawa wote waliondoka. Yeye anaishi Marekani huyu, as much as I know. Kwa hiyo amekuwa sasa ni mtu ambaye anaupinga utawala wa Irani wa sasa ambao ulitokana na mapinduzi yaliyomuondoa baba yake kwenye madaraka. Kwa hiyo amekuwa akijinasibu kwamba yeye ndio mtawala halali wa Irani, sio hawa wakina Khamenei na kina Khomeini na kina Khamenei ambao wamekuwepo mpaka sasa hivi. Sasa lipo kundi ndani ya Irani ambao nafikiri wale ambao wanatoka kwenye kabila lao, hawa wamekuwa wakimchukulia kama ni kiongozi wao kwa sehemu fulani. Wapo ndani ya Irani, wengine wako nje ya Irani, lakini hana nguvu kubwa kiasi hicho kama ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akijinasibu. Na hii ipo hata Syria, uongozi wa Bashar al-Assad, lile kabila lao la kina Bashar al-Assad lipo mpaka leo, na wale bado wamekuwa kwa namna fulani wanaona Bashar al-Assad ni kiongozi wao, japokuwa hayupo tena Syria. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwa sababu hizi jamii pia zimekuwa na historia ya kuwa na watu fulani ambao wanatengeneza mfumo wa kiuongozi, kwa hiyo wanarithishana, unakwenda hivyo hivyo, hasa hizi za kifalme. Kwa hiyo wale of course wana sympathize na, ila ni wachache sana kama ambavyo Sma amesema na Trump mwenyewe alipata kusema kwamba huyu jamaa hana influence yoyote pale Irani na hafikirii kwamba ana uwezo hata kuja kuwa kiongozi pale Irani, japokuwa amekuwa akiunga mkono aggression au mapigano yanayoendelea kwa maana ya Irani na Israeli kuwashambulia na kuangusha utawala uliopo sasa hivi wa Irani, lakini hana support hiyo, hana popularity hiyo ya kutoka pale Irani. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye na yeye amekuwa akicapitalize kutokana na historia ya wazazi wake, basi amekuwa na yeye akijifanya ni activist. Sasa hapo alikuwa Ujerumani akihutubia kama ulivyosema Berlin leo akihutubia waandishi wa habari akipinga kitendo cha ceasefire kwa maana ya Marekani na Irani kufikia kwenye ceasefire. Yeye anataka Irani waendelee kupigwa na kubomolewa. Sasa wakati anatoka nje kuelekea kwenye usafiri ndipo alipokutana na kisanga cha kumwagiwa huo uchafu au kama inavyoonekana ni juisi ya tomato, kuonyesha kwamba unaona yeye pamoja na walinzi wote wamechafuliwa na hicho kitu. Ile ni katika hali ya yule mtu aliyefanya hivyo kuonyesha tu kwamba hakubaliani na yeye, ni kama amemdhalilisha hivi, na inawezekana hilo jambo lilishapangwa kwamba huyu anaongea hivi vitu, sasa atakapotoka pale basi lazima adhalilishwe, na hiyo itamuondolea confidence sasa ya kupita na ongea ongea kwenye nchi nyingine au miji mingine kama ambavyo amekuwa akifanya.
Okay, sawa. Well, nadhani hatuna haja sana ya ku dive kwenye hiyo topic. Nilikuwa nataka tuanze na asante sana Henry kwa kutupa historia nzuri sana ya huyu Pahlavi.
Naomba nitoe tu fun fact.
Okay.
Naomba nitoe fun fact.
Karibu kaka.
Kwa lugha ya wanatumia fun fact. Operation ya kumwondoa Mossadegh madarakani ndo the first successful operation ya CIA ya kufanya coup or regime change duniani. Kwa hiyo watu waelewe kama alivyoelezea Henry, kipindi kile ndo ilikuwa kwenye shift kwamba ilikuwa Uingereza ndo wanatawala pale, ambayo na Anglo-Iranian kampuni ya mafuta ilikuwa inaitwa Anglo-Iranian ambayo baadaye ikaja kugeuka kuwa BP ambayo sisi ni maarufu kwa kwetu baadaye. So long story short, Uingereza wakawafuata CIA, CIA ndo akaja na hiyo project ya kumpindua, na it is the first successful regime change or coup Duniani, na ndio ikapave way to all other regime change ambazo zilikuja baadaye. Kwa hiyo it's just a fun fact ambayo ameielezea hapo. Lakini pia kitu kimoja watu waelewe, ukiangalia nchi zote za Uarabuni, nadhani ukitoa Iran na Yemen wana ufalme, lakini no, yes, ukitoa Iran na Yemen, lakini walijaribu kuweka ufalme Iran ikashindikana. Itakuelewesha kwamba Iran population yao au raia wao ni watu wa aina gani, sio tu kama hizi nchi zingine Kuwait, Bahrain na Saudia na wengine ambao unaweza ukawekea tu kiongozi na akakaa pale na akatawala. So it's a very complex community ambayo ina historia ndefu sana kwenda all the way mpaka Persian Empire na kipindi kile wakao kwenye ubora wao. Kwa hiyo it's a very complex society, ndo maana wanakutana, ndo maana wana identity, na ndio maana hata baada ya kuwekewa vikwazo wameweza kusurvive for 40, 49 years almost. Wamepigana vita vya kwanza 12 Day War, wamepigana vita vya miaka 8 na Saddam Hussein na hivi hapa, lakini wana survive, wana umoja. So ni muhimu sana kuelewa aina ya population, spirit yao, mentality yao na identity yao, ili watu waweze kuelewa imekuwaje Iran anaweza kusurvive muda mrefu tofauti na nchi zingine ambazo zimekutana na full might ya Marekani na combination na Israeli.